Yes, bwana Harmonize ni msanii ambaye wa kiume kutoka Tanzania ameweza kuingia katika vipengele vingi zaidi. Almost ni vipengele 7 ambavyo Harmonize ameweza kuingia katika tuzo za Tanzania Music Awards TMA. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, wakili mwenye dhamana ya kukuletea update karikari kama hizi hapa, na kama utoweza kupata sauti hii, basi huyo wakili fake. Wakili mwenyewe ni African Voice. Yes bwana, kama nilivyokuambia kwamba Tanzania Music Awards wameandaa tuzo haswa kwa wasanii kutoka Tanzania, lakini pia wasanii kutoka nje ya Tanzania, huku msanii pekee kutoka Tanzania upande wa wasanii wa kiume ambaye anawakilisha wasanii wa kiume ni Harmonize, akiweza kuingia katika vipengele 7. Ndio msanii wa kiume pekee ambaye ameweza kuingia katika vipengele vingi tofauti na msanii mwingine wa kiume katika upande wa Bongo Flava. Nazungumzia katika wasanii wa Bongo Flava, huku Harmonize akiingia katika vipengele tofauti tofauti. Sasa nakuletea Tanzania Music Awards, Harmonize TMA nominated categories. Yani nakuletea categories za Harmonize. Of course Harmonize kama nilivyokuambia kwamba ameweza kuingia katika category 7, na ndio msanii wa kiume pekee upande wa Bongo Flava ameweza kuingia katika nomination nyingi zaidi, huku Harmonize akiingia katika category ya Male Artist of the Year, yani kwamba msanii bora wa kiume, akichuana na kina Diamond Platnumz, akichuana na kina Alikiba, akichuana na kina Lil J Melody, akichuana na kina MARIOO. Kwa hiyo Harmonize yuko katika kipengele cha Male Artist of the Year, yani kwamba msanii bora wa kiume wa mwaka 2024. Lakini pia yuko katika Album of the Year, Visit Bongo. Of course katika Album of the Year yupo Harmonize, wapo kina D-Voice na wasanii wengineo, lakini anazungumza katika upande wa Harmonize kwamba naye pia ameweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha Album of the Year, yani kwamba album bora ya mwaka, ambapo Harmonize ameiweka Visit Bongo katika Masai Nigga kule. Alright, lakini pia Song of the Year, yani kwamba wimbo bora wa mwaka, Single Again, wimbo bora wa mwaka, sorry, Single Again. Of course tunafahamu kwamba Single Again ni moja kati ya ngoma ambayo mi binafsi nasema kwamba Harmonize hatoweza kuimba kama ile ya Single Again. Hatoweza binafsi. Msije kusema African Voice bana, no, kwangu mimi nasema binafsi kwamba Single Again ni moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize hatoweza kuimba tena kama ile Single Again. Unanielewa? Na ndio nyimbo ambayo imeweza kuingia katika tuzo katika kipengele cha Song of the Year, yani kwamba wimbo bora wa mwaka, Single Again. Hiyo ni kategori ya tatu. Ya kwanza ni Male Artist of the Year, msanii bora wa kiume, Album of the Year, album bora ya mwaka, Song of the Year, wimbo bora wa mwaka, ambapo Harmonize ameweka Single Again. Sasa kuna kategori ya nne, Male Performer of the Year, yani kwamba msanii bora ambaye ametumbuiza, mtumbuizaji bora, nazungumzia hapa mtumbuizaji bora wa mwaka, Harmonize ameweza kuingia kategori ya nne hiyo. Okay, kategori ya tano ni Male Bongo Flava Artist of the Year, yani kwamba msanii bora wa kiume wa Bongo Flava wa mwaka, msanii bora wa mwaka wa Bongo Flava, labda niweke kwa lugha nyepesi, msanii bora wa mwaka wa kiume wa Bongo Flava. Harmonize ameweza kuingia katika kategori ya tano, msanii bora wa mwaka wa kiume. Lakini pia nyingine kategori ya sita ni Music Video of the Year, yani kwamba wimbo bora, I mean video bora ya mwaka, ambapo Harmonize ameiweka Single Again remix, yupo na Ruger. You know what I'm saying? Bwana Harmonize, music video of the year, ambapo Harmonize kwa kushirikiana na management yake wakaamua kuiweka Single Again remix featuring Ruger. Tunafahamu kwamba Single Again remix ameimba na Ruger na ni moja kati ya video bora kabisa kutoka kwangu na pengine kwako wewe shabiki inaweza kawa ni video yako bora. Kwa hiyo Harmonize kwa kuzingatia ubora wa video yake ya Single Again remix, basi imeweza kuingia katika kinyang'anyiro cha Best Music Video of the Year, ambapo ni Single Again Remix. Of course, category ama kipengele ambacho kinatufungia orodha ya vipengele ambavyo Harmonize ameweza kuhusika katika vipengele 7, basi hiki hapa ni cha mwisho ambacho kinatufungia hii orodha ya vipengele ambavyo Harmonize ameweza kuwa nominated ni Bongo Flava Song of the Year, yani kwamba wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka, ambapo Harmonize almost tuseme katika hivi vipengele, kusema ukweli, Harmonize Single Again ameweza kuiwekea vipengele tofauti tofauti, na hiki cha mwisho Bongo Flava Song of the Year, basi Harmonize ameweza kuiweka Single Again, na ndio kipengele ambacho kinatufungia orodha ya vipengele ambavyo Harmonize ameweza kuingia katika tuzo za Tanzania Music Awards. Harmonize ameweza kuingia katika nominated categories 7, na pengine kwamba tunasubiri hiyo siku rasmi ambapo tuzo hizi zitaweza kugawiwa na Tanzania Music Awards. Nani ataweza kuchukua, nani atakuwa msanii bora wa mwaka, wimbo gani wa mwaka utachukua, video gani bora itachukua, msanii gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nisikuchoshe, utaniambia hapo katika comment yako katika wimbo bora wa mwaka, unaona wimbo gani wa mwaka ambao unabidi uchukue, kama yatapita kutoka kwake Diamond, Single Again kutoka kwake Alikiba, lakini pia sawa Jay Melody, MARIOO, vitu kama hivyo. Lakini pia katika category ambayo watu wanaisubiri kwa hamu sana, category ya msanii bora wa kiume, tunaye Jay Melody, tunaye MARIOO, tunaye Diamond Platnumz, tunaye Alikiba and then tunaye Tembo Harmonize. Wewe utaniambia kwamba msanii gani ambaye anapaswa kuwa msanii bora wa mwaka. Ukiangalia kina MARIOO wamefanya poa sana huu mwaka. Ukiangalia kina Jay Melody wamefanya poa sana. Jay Melody msanii ambaye habadiliki, yuko vile vile, lakini bado numbers anafanya vizuri sana. Ukiangalia wasanii tofauti tofauti wanabadilisha katika miondoko, mara singeli, mara mapiano, lakini Jay Melody amestiki pale pale, anakupatia flavor ile ile, na pia imesababisha yeye kuweza kuingia katika kategori ya msanii bora wa kiume wa mwaka. Kwa hiyo wewe utaniambia bwana, katika huu mwaka msanii ambaye amefanya maajabu basi huyo hapa, ama Diamond, ama Harmonize, ama Alikiba, ama MARIOO, ama Jay Melody. Wewe hapo utaniambia katika sehemu ya comment, lakini pia utaniambia bwana, kategori nyingine ambayo wewe unaiona ambayo ina ukakasi, ambapo kiukweli msanii ambaye ataweza kuchukua basi ana deserve. Yes. Msanii ambaye anachukua ana deserve. Music video of the year. Utaniambia bwana, katika wasanii ambaye amefanya vizuri sana katika upande wa video, basi msanii huyo, basi Harmonize, Alikiba, Diamond, Rayvanny na wengineo kibao. Mimi ni African Voice, sikuchoshe, I'm signing out. Bye bye.